Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwafikia tukaifikia Ramadhani. Ni neema kwake yeye. Sikustahiki kwetu sisi kwamba sisi twastahiki, bali ilikuwa ni mtihani kwetu sisi. Je, neema kama hii tutaweza kuipa haki yake? Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale waliopata fungu kubwa katika mwezi kama huu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelezea akatwambia, lisaimi farhatani, mwenye kufunga una furaha mbili, farhatun inda iftarihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Furaha wakati yeye anapokuwa amemaliza kufunga, kuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemletea neema kubwa na akamwafikia na yeye kuwekwa kwenye neema kama hiyo. Hii ndiyo makusudiwa ya farhatun inda iftarihi. Wakati wewe umemaliza katika saumu, vipi hali yako wawa? Wafurahia kuwa wewe umepata kufanya ibada? Na hii ndiyo furaha ya watu wengi ambayo kwamba yakosekana. Ukamwona mtu ana furaha, ukimuuliza una nini, asema alhamdulillah nimetoa sadaka, alhamdulillah nimemtaja Mwenyezi Mungu, alhamdulillah nimemtaka msamaha, alhamdulillah nimesoma Qur'ani, alhamdulillah. Yani yuwafurahia kufanya lile jambo la kheri. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoelezea muumini akasema, jiangalie katika mambo mawili, idha sarratka hasanatuka wasaatka sayiatuka fa anta mu'min. Wakati utakapokufurahishwa na jema, ukifanya jema ukawa wewe utalifurahia, alhamdulillah. Na wakati unapofanya baya likakuhuzunisha na likakusikitisha, basi atuambia fa anta mu'min, jua kuwa wewe ni mu'min, kwa sababu sifa ya mu'min ni wakati Mola anapomwafikia kufanya jambo ambalo yalifurahia yeye Mola, na yeye mu'min yalifurahia jambo kama lile. Kwa hiyo kila mu'min hivi sasa ana masikitiko kuikosa Ramadhani, lakini ana furaha kuwa alikuwa ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie yale tuliyoyafanya ndani ya Ramadhani, na yale majongo majongo na kasoro kasoro zote zilotokea katika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atusamehe na aziungeunge. Kadhalika wale ambao kwamba hawakuwafikiwa kwa ndia moja au nyingine, kwa kuwa walikuwa ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa ile nia yao. Na wale waliokuwa wamekufa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile Ramadhani walozifunga Mwenyezi Mungu awatakabalie. Tumemaliza Ramadhani, lakini mambo ya Ramadhani hayatuyamaliza, kwa sababu ikiwa tutaitukua Ramadhani ni mambo hayamaliziki, ikiwa tutatukulia Ramadhani ni siku, ni kweli zimemalizika. Kwa hiyo kila Muislamu mtazamo wake baada ya Ramadhani yuaitazama Ramadhani kwa moja katika mitazamo miwili. Kuna tunaoitazama Ramadhani kuwa ni mwezi, tukasema mwezi umeisha. Kuna wanaoitazama Ramadhani kwamba ni mambo, wakasema mambo ya Ramadhani hayaishi. Na jana tulielezea, Mwenyezi Mungu atuelezea wazi katika Qur'ani, man kana ya'budullaha fa inna Allaha hayyul la yamut. Manake ukiwa wewe wafanya ibada ni kwa ajili ya Mungu peke yake, si kwa ajili ya Ramadhani. Ramadhani ni nafasi ya kuwa utaweza kufanya ambayo kwamba yalikuwa hayawezekani kufanyika isipokuwa Ramadhani. Kwa huwezi kuswali tarawehe, haipendezi wewe kufunga kila, kila siku, haipendezi, lakini Ramadhani ikawa ni lazima. Manake katika ibada uzuri usifunge mwezi mzima, hakuna ibada ya kufunga mwezi mzima, bal sunna ni kutofunga mwezi mzima. Sum yawman waftir, funga siku na siku nyingine ule. Hii ndiyo ibada itakiwao. Ahabbu siyam siyamu Daud, au ahabbu sawm siyamu Daud. Saumu ipendekezavyo ni kufunga kwa Nabii Allah Daud. Kana yasumu yawman Wa yuftiru yawman, na alikifunga siku moja na siku moja akifuturu. Kwa hiyo tukitazama Ramadhani kuwa ni mambo yale mambo ambayo kwamba tulikuwa twayafanya ndani ya Ramadhani hayaeshi, yaendelea, bal yatakiwa wewe mumin ile ladha uliyoipata ndani ya Ramadhani uendelee nayo, usiiatilie. Kadhalika ujiweke katika wakfa muhasaba, kujihisabu nini ulikituma ndani ya Ramadhani ili uendelee nacho, nini ulikikosa ndani ya Ramadhani ili ukilipizie. Sema sikujua, angalia wenzangu, angalia marafiki zangu, angalia ndugu zangu, mashallahu, kumbe walifanya kisawasawa na Mwenyezi Mungu akawatakabalia. Walifanya ibada, waliswali swala ambazo kwamba salatu muwaddi'in, swala yenye kuaga kwamba wamaliza umri wao, wakafuza nayo mpaka baada ya Ramadhani. Lakini masikitiko, kuna wengine jana ndio wameshaaga misikiti. Haya ni masikitiko makubwa. Kuna wengine jana ndio washaaga mswahafu. Haya ni masikitiko makubwa. Kuna wengine jana washaaga adhkari. Haya ni masikitiko. Haitakiwi. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Dumu katika ibada mpaka mauti yakujie na wewe uko kwenye ibada. Hujijui wewe Mwenyezi Mungu atakuhitimisha kwa hali gani. Kwa hiyo wewe ile ibada aliyokuwa ukiendelea nayo Ramadhani, ulikuwa ukiinuka usiku, usiate kuinuka usiku. Ulikuwa ukisoma Qur'ani, ukisikiliza kwa ambaye hasomi, sikiliza Qur'ani. Ulikuwa warujza fahajir, ulikuwa umegura machafu, yagure, usiyarudie. Sirudi sasa ukasema haya mtalaka wangu turudiane kama kawaida. La, haitakiwi. Wata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usiate kwa ajili ya Ramadhani. Na kama ulikuwa umetia nia kwamba kwa ajili ya Ramadhani, badilisha nia hiyo, sema insha Allahu Taala, kama nilivyoweza kuata Ramadhani ndiyo nitaendelea na baada ya Ramadhani. Na ujue shida na tabu ya ibada huondoka, lakini thawabu zake zikabakia. Na raha na tamu ya maasiya huondoka, lakini na dhambi zake zikabakia. Yua yakini haya. Ikiwa wewe waona ibada kwako ni shida, ikiwa wewe waona ibada kwako ni tabu, lakini mwisho wa kuisha zitaondoka, lakini thawabu zake zitabakia. Na ikiwa mtu aona maasi yana ladha, Mwenyezi Mungu asitujalie tukaona ladha katika maasi. Masikitiko kama mtu yuwasifu maasi, yuwafurahia maasi, na hajawahi hata siku moja kutaja utamu wa ibada, utamu wa ladha, utamu wa kuwa karibu na Mola wake, hajawahi hata siku moja. Hii masikitiko makubwa yataka muumini kama huyu afatish katika nafsi yake, mal khalal, kuna shida gani? Kuna tatizo gani? Ana virus gani ilompata mpaka hizi taa anazozifanyia yeye hazionei ladha? Kwa hiyo taa yoyote wewe ikiwa hujaionea ladha, yataka ujilaumu, kwa nini mimi siionei ladha? Kwa nini wenzangu waliona raha katika ibada kama hini? Kwa nini wenzangu waliona utamu katika jambo kama hili? Na ikiwa waonea maasi ndio tamu, ndio msiba zaidi. Hunu ni msiba mkubwa sana. Kwa hiyo ikiwa wewe ulikuwa wasoma Qur'ani hukuonea tamu, jilaumu na mlilie Mola wako. Umefunga hukuonea tamu ile funga ulikuwa ukiifunga, mlilie Mola wako, asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuawidhak, Mungu akupe badali uipate ile tamu ulikuwa umeikosa. Kadhalika baada ya Ramadhani tunatakiwa tufunge siku sita. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man sama ramadhana thumma atba'ahu sittun fakaannama sama dahra kullah, mwenye kufunga Ramadhani kisha akafuatisha na siku sita, basi huhisabiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabu zake ni kama amefunga mwaka mzima. Lakini kwa sharti uwe umefunga. Man sama, sio kwa tumeketi na ndaa, na sallallahu salamata wal afia. Lakini ikiwa tahaqqaqa indaka maana saum, basi wewe jijue, tukuwa bishara kuwa wewe ukifunga Ramadhani nzima ukafunga na siku sita, Fakaannama sama dahra kulla, wewe wahesabiwa thawabu zako kama umefunga mwaka mzima. Ila kuna masala tutataka tuyatanabahishe hapa. Yoyote ambaye kwamba alikula Ramadhani bila ya udhuru wowote hafai kufunga sunna aina yoyote mpaka mwanzo alipe. Narudia tena, yoyote alokula ndani ya Ramadhani bila ya udhuru wa kisharia wowote, yani alikula ni jeuri tu, huyu haruhusiwi kufunga sunna aina yoyote, mwanzo lazima alipe Ramadhani. Na yoyote aliyekula ndani ya Ramadhani kwa udhuru na ukubalika katika sharia aina wowote, ni mwanamke alikuwa kwenye hedhi, alikuwa kwenye nifasi, alikuwa yuanyonyesha, alikuwa na ujauzito, ni wewe ulikuwa ni mgonjwa, ulikuwa msafiri, hizi ni nyudhuru. Ulizidiwa na swaumu kawa hali taabani, ni udhuru. Wewe waruhusiwa, waweza kufunga sita kisha ulipe. Lakini wanazuoni wamekhtalifiana katika masala kama haya, maana ya mansama ramadhana thumma atba'ahu sittun, yani ufunga Ramadhani kisha ufuatishe siku sita. Maana aliikamilisha Ramadhani kisha akaongezea zile siku sita ambazo ni extra. Kwa hiyo wewe ukifunga siku sita, na hata kama ulikuwa wadaiwa na udhuru, mathalan hatuna wasiwasi kwa wanawake kawaida hupata ada, mwanamke amepata ada yake baada ya Ramadhani akataka kufunga sita, akasema nitalipa baadaye. Wanazuoni wamekhtalifiana, je, atapata sita na hayakamilisha Ramadhani? Kwa sababu Mtume ataka swama Ramadhan thumma atba'ahu, alifunga Ramadhani baada ya kumaliza ndio akafuatisha siku sita. Wakasema la, mwanzo alipe Ramadhani kisha afunge siku sita. Wengine wakasema la, atba'ahu ni kwamba baada ya Ramadhani amefunga zile siku sita zilizokuwa baada ya Ramadhani, sawa ameikamilisha Ramadhani, sawa hajaikamilisha. Bal wanazuoni wametwambia kwamba maksudiwa ya hii hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kupatikane siku sita baada ya Ramadhani, hata kama zile za kulipa waweza kunuilia 2 in 1, ukanuilia ni sita na ukanuilia ni kadhalika ni kufanya nini? Ni kulipa. Ukawa wewe walipa sita, walipa ni Ramadhani, na ukatiania pia nkufunga pamoja na zile siku sita, ukapata zote pawili, yani zitu ziwili kwa mara moja, zitu ziwili kwa mpijo, yani jiwe moja ukapiga ndege wawili. Hizi siku sita kuna baadhi ya wanazuoni watuambia zaendelea kama katika madhhabu ya Imam Malik mpaka siku zile za layali na ashr waweza kuzifunga, lakini muadham jamhuri ya wanazuoni watuambia ziko katika Shawwal peke yake. Shawwal yani ikitoka humfungo kwanza zile siku sita huwa zimekwisha. Kadhalika kumalizika Ramadhani huingiliwa siku ya kwanza, huingiliwa na Idi. Idi ni kweli ni siku ya furaha, Idi ni siku ya kupumbaa, Idi ni siku ya kujitanafas, lakini tutanabahini, siku wa Idi ni siku tumeambiwa, tumepewa ruksa kila mmoja afanye lile atakalo, bima tafaka kaifa tafaka, muhimu wewe ujifurahishe. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliyeka kaida akatwambia, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un au huwa khairum mimma tajma'un. Furaha yoyote ikiwa haitofungamana na fadhila za Mwenyezi Mungu, ikiwa haitofungamana na rahma za Mwenyezi Mungu, haistahiki kufurahiwa. Kwa hiyo yoyote atakayekuweka furaha aina yoyote aiangalie kwa misingi hii miwili, ni fadhila ya Mwenyezi Mungu ile furaha ifurahikio. Wewe utakwenda mahala kufurahi, pale mahala ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, pale mahala ni rahma ya Mwenyezi Mungu. Haitokubalika wewe useme leo uenda disco useme tumeambiwa siku ya Idi tufurahi. Hapo mahala pa ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, mahala pa hasira za Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu atuambia qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Kufurahi ni kwa rehma, kufurahi ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sehemu yoyote utakaokwenda hakuna rahma ya Mwenyezi Mungu. Sehemu yoyote utakwenda hakuna fadhila ya Mwenyezi Mungu. Mkao wowote, wengine hawendi mahala, kaa maskani, lakini ile maskani nyinyi mwasherekea vipi? Mwasherekea aina gani? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia wale masahaba, watu waliokuwa katika ar-ra'il al-awwali, iyyakum waljulusu fi turuqat, tahadharini kuketi keti ndiani, musikae ndiani, haitakiwi. Yani musikae maskani, ndio maana yake. Na masahaba Mungu awajazi kheri, wakamwambia ya Rasulullah, ma lana fi majalisina buddun, sisi hatuna budi kukaa maskani, haiwezekani, ni kitu tumekizoea kabla wewe hujatuletea Uislamu. Leo uje tu tuambie sisi musikae maskani, itawezekana namna hiyo bwana? Tukakae watu kae majumbani kama wanawake? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno kama haya aliwaambia neno moja tu basi, fa'tu turuqa haqqa, ikiwa mutakaa hakikishani mumeipa barabara haki yake. Masahaba wakauliza, barabara haki yake ni nini? Ni kutombloki mtu asipite? Ni kutomdhiki mtu asipite? Wakamwambia ghadhul basar, ni kufunga mato. Kitu cha kwanza fungeni mato, kwa maana musitazame yasofaa kutazamwa, musitazame. Leo masikitiko, utaona baadhi ya maskani sikuwa hawatazami tu na huoneshana haswa, angalia kitu kile. Wewe umeambiwa funga wewe mato, na angalia dhambi yoyote, dhambi yoyote ina daraja mbili. Kuna daraja ya kuifikiria, kuna na daraja ya kuifanya. Dhambi yoyote kuna daraja ya kuitazama ile dhambi na ya kuifanya. Ila madhambi yote hayatukuliwi mpaka ulifanye. Dhambi zozote, mathalan mimi nikaangalia gari la mtu nikasema, huyu mwenyewe akiingia ndani ndio kulijepa. Je, nishapata madhambi? La, mpaka nilijepe. Umeona embe mahala, umeona viatu mahala, kama wafanyavyo watu wengine misikitini, humngojea mtu aingie ende anyakue. Anena, huyu bwana ngojea tuende mbali nizitukue viatu. Je, tayari ashapata madhambi? La, mpaka atakapokunyakua. Na kitu chochote hivyo hivyo, ukaona chakula mahala ukasema akizubaa nitamtukulia, hupati madhambi mpaka utukue. Ila dhambi ya kutazama mwanamke, mwanamke mujarradi wa kumtazama tu dhambi tayari, hungojewi ati mpaka useme, mpaka upambane naye uzungumze naye. Mujarradi wa kumtazama tu, ukimtazama dhambi. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alizuia hatua ya kwanza alipotwambia qul lilmu'minina yaghullu min absarihim, waambie fungeni mato, manake mukiyafungua madhambi tayari. Sasa wewe umeambiwa funga mato, wewe huwafungulisha na wengine. Asona mwambie huyu hivi hujamuona, hebu vua hiyo miwani uangalie. Wewe una makengeza tena bado na iwashajiisha. Ni makosa, makosa. Na haswa kama leo masikitiko, wanawake watajitolea, kila mmoja ataka kuonesha urembo wake. Nini? Ramadhani hakupata kuonesha, basi ule urembo wote ataka kuonesha kwa leo. Twawaambia wao wanawake wana masulia, wakitoka na urembo wowote wana madhambi. Na twakwambia wewe mwanamume, ikiwa yeye hakujistiri, wewe jistiri. Uzuri Mwenyezi Mungu ametupa uwezo, ikiwa yeye amekukalia mbele, wewe funga macho, usimtazame. Lazima umtazame. Ukimtazama una madhambi. Yeye ana madhambi ya kukusababisha wewe kumtazama, na wewe una madhambi yako ya kumtazama. Useme sasa mfanye nini? Mfunge mato, angalia tini. Ni makosa. Tutayaharibu yote tuliyofanya Ramadhani. Tumejenga alhamdulillah, Mungu athibitishe majengo yetu. Kwa nini tuyaharibu kwa siku moja? Kadhalika alhamdulillah, Ramadhani kuna watu walikuwa nyoyo nyepesi, walogombana, hata kama hawakupatana, lakini walikuwa angalau ukimsalimia salamu alaykum salam, hata kama salam hakuangalia, lakini hujibu salamu.
Usirudi tena kule ulioko. Jaribu kulainika, jaribu kulegeza kamba. Kadhalika Ramadhani kulikuwa kuna watu hawadhulumu, hawaghushi, wafanyikazi madukani hawatukui kwa sababu kwambia asalala paka Ramadhani. Kwa nini na baada ya Ramadhani? Na nikwambie hasara kubwa ya dhulma, hasara kubwa ya dhulma. Lau dhulma ingekuwa haina hasara ila hii moja tu, tosha kwa mwenye akili aiepuke. Ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumjalia anayedhulumu kuwa na amani katika maisha yake. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu. Peke yao hawa amani hupatikana kwa wale walioamini na kwenye imani yao hakuivesha na dhulma. Yoyote atakuwa kwenye imani yake ana dhulma, yuwadhulumu, Mwenyezi Mungu hasema hoyo hawezi kupata amani. Wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu na imani yao hawakuivalisha na dhulma yoyote, ulaika lahumul amnu, hao peke yake ndio wenye amani. Wewe kiongozi, Ramadhani ulikuwa mwepesi, Ramadhani ulikuwa rahimu. Wewe sawa, akiwa ni askari kama ni sijui nani, mtu hataki kosea kwa ajili ya Ramadhani wasahali. Daktari, mtu hata kama mgonjwa hana uwezo ukimtibu, endelea, fanya kwa ajili yake yeye, malipo halipi Ramadhani tu. Na wewe ulioata dhulma ndani ya Ramadhani, hata kwa ajili yake yeye, usiate kwa ajili ya Ramadhani, hata kwamba dhulma ni mbaya. Ittaqu dhulma fa inna dhuluma dhulumatu yawma alqiyama. Kudhulumu watu watakuwa kwenye mwangaza, wewe utakuwa huoni kitu. Dhulumat si giza moja, ni magiza mingi siku ya Kiyama. Kwa hiyo hakikisha yale mazuri yaliyokuwa ukiyafanya waendelea nayo, na yale mabaya uliokuwa ukiyata muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe istiqama, ufuze nayo, uendelee katika kuyawata. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlilie, mwambie ya Rab, kama ulivyoniafikia nikaata mabaya ndani ya Ramadhani, naomba uniafikie niendelee kuyawata, na yaone ni mabaya. Ona ni mabaya, yatosha kuwa ni mabaya kwamba Mwenyezi Mungu hayapendi. Na kuna raha sana katika kuata mabaya. Mwenyezi Mungu atuafikie tuendelee katika kuyata mabaya. Nikimalizia katika kitu alhamdulillah nimekifurahia sana hapa Mombasa. Mimi ni mwanzo kutoa Idi nje ya mji wangu nikiwa Kenya, yani kutoa Idi nje ya Lamu, nikawa na majonzi sana, lakini kitu kilonifanya roho yangu ikafurahi sana, nimepita kikoani hapa, nilifikiri kuna mazishi, kumbe ni watu wamekwenda kuwatilia dua wazazi wao. Hili ni jambo la kukupa kuonesha kwamba watu hata siku za furaha kitu cha kwanza huwakumbuka wazazi wao, wale waliokwenda pale au wale waliowaombea sehemu yoyote, na wapongeza sana, wamefanya jambo zuri sana. Wajua, nikwambie kitu kimoja, hakuna alama kubwa yenye uhakika ya kuwa wewe ni mtoto mwema kama wewe kumwombea mzazi wako. Hakuna alama ya uhakika, sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atuambia maneno haya, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu, mwanadamu yoyote kisha kufa hana uwezo tena wa kufanya amali. Kama yeye mwanadamu kuweza kufanya amali apate mazuri hakuna, illa min thalath, ila mambo matatu hayakatiki hata kama amekufa, bado yale mambo matatu yampa yeye thawabu zake. Mambo matatu haya, ukitaka wewe income yako isikatike, hakikisha umeyaweka kabla hujaondoka, usitarajie kuja kufanyiwa. Kitu cha kwanza akasema sadaqatun jariya, sadaka. Sadaka haiwi ni sadaka ila iwe ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu akipenda, ni kitu Mwenyezi Mungu amekitakabali, na Mwenyezi Mungu hatakabali ila kitu chema, na hatakabali ila kwa mwema. Sadaqatun jariya, sadaka ambayo kwamba itaendelea. Umejenga msikiti, umejenga madrasa, umejenga nyumba ya kusaidia mayatima, umejenga nyumba ya kusaidia wajane, Umefukua kisima, umetengeza barabara nzuri, watu wamekuwa hupita bila tabu. Sadaqatun jariya. Sasa wewe uweke kinyume cha sadaqatun jariya, uweke maovu yenye kuendelea, na sallallahu salamata wal afia. Wewe ndio uliofufua maskani watu ya wakasaga, na wenyewe mimi nitawatengezea vizuri maskani bwana, tutaka tupanue watu waongezeke, mahala watu ya kusengenya, mahala watu ya kunenana, mahala watu ya kupanga kudhulumiana. Hebu sijui umejipangia nini wewe baada ya kufa. Sadaqatun jariya, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, au ilmin yuntafa'u bihi, elimu yoyote ulioifundisha ambayo kwamba wewe baada ya kuondoka watu watanufaika nayo. Usimuelimishe mtu baya ukaondoka kama mtu akawa yuendelea na madhara. Mfundishe mwenzako kutongoza, la haula wala quwwata illa billah. Umfundishe mwenzako kula jembe, maana kuna watu hufundisha, bwana mimi nitakupa njia nzuri na bosi hakujui. La, umeambiwa ilm yuntafa, ilmu ambayo kwamba itapatikana manufaa, hiyo ni ilmu huletekana madhara. Usimfundishe mtu baya na yeye kiendeleza, we percentage yako yaja. Elimu yoyote ukifundisha mema ni percentage ya mema ya kujia, ukifundisha mabaya ni percentage ya mabaya. Na wengine hujisifu sawa kwamba mimi ndo hodari, mimi ndo mwenyewe master. Haula wala quwwata illa billah. Balaa gani hii? Ilmun yuntafa'u bihi. Watatu, au waladin salihin. Sikia, umesikia hapa? Au waladin, mtoto mwenye sifa mwema. Huyu mtoto kazi yake ni nini? Hujenga misikiti. Huyu mtoto mdogo huyu mtoto kazi yake ni nini? Walad salih, mtoto mwema. Huyu mtoto mwema hujenga misikiti, huyu mtoto mwema husomesha madrasa, huyu mtoto mwema husaidia mayatima. La, yad'u lahu, kazi yake huombea nani? Mzazi. Kwa hiyo kila muombea mzazi, Mtume amesema huyo ni mtoto gani? Mwema. Kwa hiyo wewe ikiwa huwaombei wazazi wako, sijui utajiita mtoto gani. Swali utakavyoswali, ikiwa huwaombei wazazi wako, wewe bado hujawa mtoto mwema. Si mimi niloyasema, ni hadithi. Kwa hiyo likanifurahisha sana kuona watu kuwakumbuka wazazi wao. Tusiate kuwakumbuka wazazi wetu. Kila ukipata neema kumbuka kuna wazazi walokuzaa, ikawa wewe ndio sababu ya leo kuweza kuijua hii ni neema. Mwenyezi Mungu awarahamu walokufa, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.